Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Zamani kidogo nilikuwaga najiuliza maswali. Kwa nini Mungu ametupa machozi machoni mwetu? Je, Mungu alivyokuwa anatuumba alijua tutahangaika hivi? Alijua kuna mateso? Alijua kuna huzuni? Alijua kwamba lazima nitalia? Nikasema hapana. Kipindi hicho nilikuwa bado mdogo mdogo. Mungu hawezi akawa mgumu kiasi hiki. Anajua naenda kuteseka, ananipa machozi ili niteseke vizuri. Nikatafuta jibu lingine ili nimtetee Mungu. Kipindi hicho tunasoma biolojia. Nikasema labda machozi ameyaweka machoni mwetu ili aweze kuondoa uchafu, ili aweze kufanya jicho liweze kuzunguka huku na huku, iweze kuwa kama lubricant. Lakini nikasema kama hii ndo sababu, kwa nini tu pale ninapokuwa na huzuni ndipo machozi yanatoka? Kwa hiyo kwamba nikiwa na huzuni ndo jicho linataka kuoga? Si kweli. Lakini pia nikajiuliza, sio huzuni tu. Kuna wengine hata akiwa na furaha kubwa machozi hutoka. Mama yangu huwa anacheka, machozi yanamtoka mengi kweli. Kumbe machozi yapo katika furaha, yapo katika huzuni. Muda mwingine kama tumepata kitu ambacho tulikuwa hatutarajii kama tutakipata, ufaulu mzuri, kitu cha surprise, tunafurahia, tunamshukuru Mungu mpaka machozi yanatoka. Machozi maana yake nini? Ndugu zangu, katika safari ya maisha, kila mmoja kwa namna moja au nyingine alishawahi kutembea peku, moyo wake ulishawahi kutembea peku, ukakanyaga miiba ya maisha, machozi yakamtoka. Hamna mtu hata mmoja ambaye hajawahi kupata shida. Hamna mtu hata mmoja ambaye hajawahi kutembea katika wingu la huzuni. Wengine kutokueleweka katika jamii, kutokueleweka katika familia, kuwa betrayed na mtu unayemwamini, kuhangaika kuwa stable katika maisha bila mafanikio, mahangaiko katika ndoa, upweke katika maisha bila ndoa, na hata kwenye ndoa pia watu wana upweke. Kila mmoja anahangaika, kila mmoja ana huzuni, kila mmoja ana machozi. Machozi pia yanatoka katika magonjwa, yanatoka katika majanga, yanakuja katika vita, yanakuja katika machafuko, yanakuja katika vita, yanakuja katika kifo. Tunawakumbuka wapendwa wetu, tunakumbuka tabasamu zao hatuzioni tena, machozi yanatulenga. Hisia nzuri juu yao, ucheshi wao, ukaribu wao, uwepo wao, future waliokuwa nayo katika maisha, mipango waliokuwa nayo katika maisha, zote hizo zinavunjwa, zote hizo zinakatika, zote hizo zinapotea. Tukiyakumbuka hayo, machozi hutulenga, tunabubujikwa na machozi, tunajiuliza machozi sababu yake nini? Wapendwa katika Kristo, neno tulilotoka kulisikia linatupa jibu, linatupa mwanga kidogo, ingawa majibu yote tutayakuta mbinguni. Lakini linasema mahangaiko yako, kutangatanga kwako, huzuni zako, Mungu hatazisahau. Tena linaenda zaidi, linasema uyatie machozi yangu katika chupa yako. Kila chozi ulilolia, kila hangaiko ambalo umekutana nalo, kila farakano, kila janga ambalo limekusababisha machozi yako yatoke, Mungu hatalisahau. Kila chozi lako Mungu amelitenga kama tunavyokinga maji, Mungu amelitunza. Mzaburi anasema uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Mahangaiko yako yote, machozi yako yote, Mungu ameyaweka katika kitabu chake. Mungu hajakusahau. Mungu hajayaacha yaende hivi hivi. Na mzaburi anaenda mbele anasema, ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Akiba ya machozi yako iliyopo kwa Mungu, maandishi ambayo Mungu ameandika ya mahangaiko yako aliyoyatunza, siku utakapomlilia adui yako atashangaa. Ujipe moyo, umngoje Bwana. Machozi yako yasiwe sababu ya wewe kukata tamaa. Mahangaiko yako yasikufanye ukamkatia Mungu tamaa. Ujipe moyo.
Kristo mwenyewe anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maswali yote mlionayo, ukimya wote uliopo, kutokukiri yanayoendelea, yote hayo sio kwamba Mungu hayaoni, yote hayo sio kwamba Mungu hayaandiki, yote hayo sio kwamba Mungu hayakingi. Maswali yetu ni maswali ya Bikira Maria, na yeye alikuwa anajiuliza, kwa nini mmemsulubisha mwenye haki? Kwa nini mnamsulubisha mwana wa Mungu? Kwa nini unyama huu kwa mtu asiye na hatia, kwa mtu asiye na makosa? Lakini Bikira Maria alijua kwamba machozi yake hayaendi hivi hivi. Alijua hakuna Ijumaa Kuu isiyokuwa na Pasaka. Alijua kwamba palipo na maisha, palipo na uhai, hapo kuna matumaini. Uwe na moyo mkuu, jipe moyo, usikate tamaa, umngoje Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.